Changamoto ya ajira ni moja kati ya changamoto si tu ya hapa nchini Tanzania, ni Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na duniani. Na hili huwakumba hususan vijana ambao wako katika umri ama rika la kutafuta, na inaweza ikawa katika sekta yoyote ile. Hilo ni miongoni mwa ambayo tunajadili hapa, ikiwa ufinyu wa ajira na mustakabali wa vijana katika kutatua changamoto hii ni miongoni mwa vitu ambavyo tunazungumzia. Yapo mengi ambayo yanatajwa, ikiwemo pia masuala ya kupata fedha ya kuweza kujiajiri ama kupata shughuli nyingine mbadala zaidi ya kuajiriwa. Tuko hapa na vijana ambao wamethubutu na wamefanya hivyo na watatuambia mbinu mbalimbali ambazo wamezitumia. Tuko na Casto Kayombo ambaye ni mwanzilishi wa taasisi inayojihusisha na vijana pamoja na mazingira, Sustainable World Initiative. Karibu sana Casto.
Asante sana.
Tuko pia na Michael Longole ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu, aliamua kujiajiri mwenyewe na pengine atatupa sababu ilikuwaje na namna gani ameweza kufanikiwa katika hilo. Karibu Michael, karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Hali ya ajira ni wazi, inaelezwa kuwa ni ngumu na njia mbadala mbalimbali zinatafutwa. Kwenu nyinyi mnaionaje? Pengine tuanze kwako Michael.
Kama awali nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Engineer Michael Augustino Longole, ni mhitimu wa chuo kikuu, niliamua kujiajiri. Labda nizungumzie kwa ufupi ajira. Ajira ni nini? Ajira inabeba mambo makuu mawili: utoaji wa huduma na kipato. Hivyo ndio vitu vya msingi. Lakini sababu kuu ambayo inatufanya vijana wengi tushindwe kujiajiri, sababu kuu ni kama nne. Sababu kuu namba moja, vijana tunatarajia mambo makubwa au tunataka mafanikio ya haraka sana. Sababu kuu ya pili, vijana tunakosa mipango na malengo imara. Sababu ya tatu, tunakosa kujiamini na kile tunachokifanya. Na sababu ya nne ndiyo mtaji. Kwa hiyo sasa utakuja kuangalia mtaji sio jambo kubwa sana. Mtaji utaona kama inashika nafasi ya nne kama unachanganua kwa kiwango
Ndio inaonekana ni ya kwanza.
Lakini kama una yote hayo alafu huna mtaji, unafanyaje ndugu yangu?
Ni sahihi. Unaweza ukawa una mtaji lakini ukikosa mipango na malengo imara, huo mtaji wenyewe hauwezi ukakusaidia. Kwa mfano,
Sawa, una mipango, una malengo, una uwezo na kila kitu, lakini mtaji huna, unafanyaje? Kwa mfano sasa imekutokea wewe hapo, yote hayo unayo, lakini mtaji huna, unapataje mtaji?
Okay.
Na unataka uanzishe shughuli ya uzalishaji.
Sasa ndio tunarudi hapo sasa kwenye mipango. Ukiwa mtu tayari una mipango, ujue tuko tunasema unakuwa unajihusisha kufanya kazi na watu mbalimbali. Mimi labda let's say huyu ni rafiki yangu. Sidhani kama rafiki yangu nikimwambia aniazime labda 50,000 na nikampa ajenda zangu, labda nataka nifanye moja, mbili, tatu, naomba niazime 50,000, baada ya mwezi mmoja naweza nikakurudishia niweze kufanya biashara. Lakini sasa unaendaje kuazima hiyo fedha? Je, mipango unayo? Malengo unayo? Huyu kitendo cha kunipa mimi 50,000, let's say mfano nikaenda Kariakoo nikachukua labda viatu. Labda viatu nikachukua viatu vitatu.
Sasa viatu vya 50,000 spare moja hiyo kaka.
Hapana. Hapana, sio pea tatu. Sasa ndo pale pale unakuja nimekuambia kwamba vijana wengi tunahitaji mafanikio ya haraka zaidi, na ndipo hapo tunaposhindwa kuendelea au kufanikiwa. Sasa unakuta kijana anataka labda mtaji, unaanza na pea tatu, unazunguka nazo.
Kwa unaweza kuanza na pea tatu hivi.
Sasa kwa mfano pea tatu, labda pea moja ukapata shilingi 6,000 faida. Pea tatu unakuwa umepata shilingi ngapi faida?
18,000.
18,000, si ndio?
Kuna nauli hapo.
Haya.
Na nauli umekujala. Na hivyo viatu havijanunuliwa vyote kwa siku moja.
Sawa, hata tufanye minimum, sawa, tufanye minimum 10,000, si ndio? Tufanye minimum faida 10,000. Ukaendelea kuidevelop ile 10,000, bado unakuta mwezi mmoja tu una mtaji mkubwa, lakini vijana wanakuwa unataka labda milioni 5 uchukue frame ufanye nini? Hapo ndipo tunapofeli. Na je, tuna confidence?
Asante Michael.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba tukubali kuanzia chini, sio?
Tukubali kuanzia chini kwa sababu maisha ni development stage, stage moja baada ya stage nyingine.
Casto, mtazamo wako ni upi?
Naungana na alichokisema hapa ndugu, lakini nafikiri alichokuwa anajaribu kuzungumzia hapa tunaweza tukasema ni utofauti kati ya kazi na ajira. Kwa namna yoyote itakavyokuwepo, jamii yetu ina kazi nyingi, lakini ajira ni chache, kwa sababu Mtu ambaye anafanya kazi anakwenda kuongeza thamani katika kile ambacho anakifanyia kazi bila kupangiwa malipo na mtu. Anayekwenda kuajiriwa, yeye anapangiwa majukumu na anapangiwa malipo. Sasa kinachoshangaza zaidi, watu wengi tunavutiwa zaidi na ule utaratibu wa kupangiwa majukumu na kupangiwa malipo kuliko ule utaratibu wa kazi ambao ungeweza kutuwezesha sisi kupata kipato kikubwa zaidi ambacho hakina mipaka. Lakini hii inatokana na ukweli kwamba changamoto kubwa ya vijana wa Kitanzania ni namna ya kuanza. Huyu kijana tumempeleka shule kwa miaka 16. Tumemwaminisha kwamba anachotakiwa yeye kukifanya ni kuwa msimamizi au manager wa sehemu fulani. Anapokuja kuhitimu tunamwambia aende akajiajiri. Tayari tumemtoa kwenye ile falsafa ambayo tulimjengea kwa miaka yote 16.
Ndio.
Yes, kwa hiyo changamoto kubwa ni namna ya kuanza. Kama tungeujenga huu msingi wa kuwaambia vijana wakajiajiri toka wakiwa wadogo, isingekuwa surprise size.
Kwa unaona shida imeanzia kwenye mfumo wa elimu kwamba haujamtengeneza kijana katika mazingira hayo hayo ya kujiajiri ama kuanzia chini kama anavyosema kaka.
Na mimi naamini jamii yetu ya Kiafrika ilikuwa katika mstari sahihi sana wakati tunaishi katika tamaduni za Kiafrika. Kama wazee walikuwa ni wafugaji, mtoto alikuwa anaandaliwa na yeye kwenda kuwa mfugaji. Kama wazee walikuwa ni wachongaji, mtoto alikuwa anaandaliwa yeye kwenda kuwa mchongaji.
Ndio, ndio.
Lakini sasa tumeingia katika mfumo huu ambao tunaenda kutengeneza hizi tunasema white collar jobs, hizi kazi ambazo ni za maofisini. Watu wengi sio wazalishaji. Watu wengi wanafundishwa kusimamia. Sasa kama tungeanzia mazingira kurudisha ule mfumo wetu wa kawaida, watu tutengeneze wazalishaji wengi kuliko kutengeneza wasimamizi wengi, maanake leo hii tusingekuwa na tatizo ambalo tuko nalo.
Lakini hapo hapo kwenye mfumo wa elimu, shida ipo kwenye fikra ambazo anatengenezwa huyu mwanafunzi ambaye anakwenda mpaka anahitimu chuo kikuu, ama shida kwa sababu design ilivyo nasema ile pyramid, Huku chini tunaanza na wengi, tunapopanda wanapungua, na wale ambao tunataraji wafike chuo kikuu ni wale ambao sasa tunataka tuwatengeneze kama wasimamizi.
Yes. Yeah.
Yaani ndio lengo ndo liko hivyo, ama mfumo ndo uko hivyo. Lakini sasa inakuwa isivyo bahati ni kwamba hawa ambao wanafika mpaka vyuo vikuu wanakuwa ni wengi kuliko ambao wale ambao walikuwa wanatakiwa wawepo hapo kwenye elimu ya kati, kwa maana vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, ambao sasa ndio wana ujuzi wa kwenda kufanya shughuli ambazo wazungumza wewe za kwenda kufanya kazi kwa mkono. Lakini hatuoni kwamba huyu mwanafunzi ambaye tumemtengeneza katika mfumo huo wa kufika mpaka chuo kikuu na lengo ni kwa ajili ya kwenda kuwa msimamizi, alafu ukamwambia umpe 50,000 akanunue viatu pale Kariakoo atembeze, huoni kama utakuwa unamuonea?
Ni kweli jambo unalolisema ni sahihi, lakini tutarudi pale pale kwamba na challenge nyingine ambayo tunapata wahitimu wengi wa vyuo vikuu ni kuibadilisha ile knowledge uliyoipata darasani.
Ndio.
Sawa, kuja kuifanyia, yani kuja katika uhalisia. Sasa ukishindwa kuimanipulate ile knowledge uliyoipata kuja kuitumia mtaani katika development ya vitu mbalimbali, hiyo ndio inakuwa ni challenge. Lakini sasa ni mfumo. Challenge hapo ipo ni mifumo. Ni mifumo ya kielimu. Hiyo naona ndio biggest challenge.
Ndio, ndio.
Naona Castro na jambo.
Na nilikuwa nataka niongezee kwenye swala ambalo umelidodosa hapa.
Ndio.
Ili ongezeko la wasomi ambao tunalitaja, nchi yetu sio kwamba ndio nchi pekee. Nilikuwa najaribu kupitia chapisho la UNESCO ambalo limechapishwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 2023. Ni kama siku 6 zilizopita. Wanakuambia kwamba mpaka sasa wanafunzi ambao wanapata kujiunga na vyuo vikuu ulimwenguni kote kila mwaka wanakadiriwa kufikia milioni 235. Tukirudisha miaka 20 nyuma, maanake tukirudi hapa kwenye miaka ya 2000, wanafunzi ambao walikuwa wanapata kudailiwa katika vyuo vikuu mbalimbali duniani walikuwa ni milioni 100.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema saa hizi ile idadi ya watu kujiunga na vyuo vikuu imeongezeka mara mbili zaidi. Na manake tutambue kwamba saa hizi tunaelekea katika ulimwengu wa kidigitali.
Ndio.
Hata zile kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na watu saa hizi zinafanywa na mashine. Kwa hiyo manake inabidi tujiandae vizuri sana na tuwaandae hawa watoto sio tu katika ngazi ya elimu, hata katika ngazi ya familia. Watoto lazima wafundishwe namna ya kuwa wabunifu. Lazima wafundishwe kutumia rasilimali zilizopo. Lazima wafundishwe namna gani wanaweza kuongeza thamani katika shughuli ambazo wao wenyewe wanazifanya. Mimi nafanya sana shughuli na vijana. Tunaweza tukasema leo hii tunaulaumu mfumo wa elimu, Tunawalaumu vijana au pengine serikali ikasema vijana hawajiongezi, lakini kuna tatizo kubwa sana. Kuna kijana ambaye amemaliza chuo kikuu leo hii, hata ukimwambia tu ajitambulishe ni changamoto. Niliwahi kupata kijana mmoja alikuja pale ofisini akaniambia anataka nafasi fulani hivi. Nikamwambia kitu gani ambacho unaweza kukifanya vizuri? Hata hajui ambacho anaweza kukifanya vizuri. Manake unaweza kukuta mtu anaenda bila kujua wapi anaelekea. Na pengine anafuata tu yale ambaye anaambiwa akiamini kwamba ni sahihi, na mwisho wa siku anajikuta anapotea yeye mwenyewe. Kwa hiyo ili ongezeko ni kitu ambacho kipo sio Tanzania, kipo katika mataifa yote. Tunachohitaji sasa, kama tumefanikiwa kuongeza idadi ya watu ambao wanajiunga na chuo kikuu, basi tuhakikishe wanaotoka chuo kikuu wawe na uwezo wa kufanya shughuli za nje ya mitaala. Kuna vyuo, kwa mfano chuo cha Harvard, kati ya vyombo vinatajwa kuzalisha watu ambao ni wazuri sana katika na ambao wanafanya vizuri katika soko la ajira. Wao wenzetu wamewekeza sana katika shughuli za nje ya mitaala, wamewekeza sana katika shughuli za vitendo kuliko nadharia. Nafikiri tukianzia hapo tutaweza kufanikiwa, lakini tukiendelea na utamaduni ambao tuko nao tutazalisha watu wengi ambao tutaona kama mzigo kwa jamii, lakini kiuhalisia watu ni rasilimali muhimu sana ambayo inaweza ikachochea maendeleo ya taifa.
Na labda hapo niongezee kitu kimoja kwamba katika ishu ya mitaala hii, kwa mfano hususan wa vyuo vikuu, iwe ni practical base, yani tujikite sana kwenye vitendo, sio theoretical base.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa unakuta kwa mfano let's say labda mwanafunzi anasoma let's say engineering, unakuta ana masomo labda ya theory labda matano, practical unakuta labda ana labda somo moja, au labda kwa mfano let's say kwa wiki unakuta practical ana vipindi viwili, theory unakuta ndio ana vipindi labda katika hizo siku zote zilizosalia, siku ngapi?
Ndio.
Siku 4. Sawa. Sasa hiyo inakuwa ni challenge, na ndio maana ukiangalia kwa mfano vyuo labda VETA, unakuta mwanafunzi wa VETA anakuta ana grade ndogo sana, lakini ukimpeleka kwenye uzalishaji anafanya vizuri kabisa, even if kama ni engineer kabisa. Ndio, lakini unakuta engineer kabisa mtu amehitimu let's say chuo kikuu kabisa na ana degree, ukimwambia labda hata umpe tu kitu kidogo, labda amesoma labda let's say kwenye mambo ya metal fabrication, uzalishaji wa vyuma, vifaa mbalimbali vya vyuma, labda chomelea hata labda tupate hata stuli tu, anashindwa kuchomelea.
Chuo kikuu na degree.
Lakini unakuta mwanafunzi wa VETA, unakuta labda mwanafunzi wa VETA ana grade moja tu, lakini anatengeneza kiti vizuri vyuma.
Acha masiara, wasije shida. Ah, kaka, ngoja kwanza, acha masiara, stuli.
Ipo kabisa, ni true kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nadhani shida ni kwamba kule chuo kikuu kwa mfano wanakuwa wanasoma tu kwenye vile vitabu.
Challenge ni nadharia nyingi.
Nadharia.
Vile vitabu vile nadharia.
Yani theoretical base, lakini tukiwa katika practical base vijana wanafanya, kwa sababu kama umehitimu engineering, umesoma labda mambo ya metal fabrication, uzalishaji wa vifaa mbalimbali kwa kutumia chuma, unaweza ukatengeneza kiti ukauza, ukapata fedha, maisha yakaenda. Sasa umetoka na nadharia kweli, kitu unaelewa kinachomelewa hivi na hivi hivi, fanya practice uwezi, inakuwaje?
Yaani utaratibu.
Na pia huyu huyu ambaye yuko chuo kikuu ambaye anafundishwa nadharia, akipelekwa field pia wale staff wa pale wanashukuru wameletewa mtu wa kwenda kuwanunulia maandazi, chapati na miogo.
Hiyo ndio inakuwa challenge. Yes.
Lakini kiuhalisia kumbe ile field ilibidi aitumie yeye kujiongezea utendaji zaidi. Lakini haitumiki hivyo ipasavyo.
Kwa hiyo maanake wale wanamtuma maandazi na chapati baada ya kuona sasa ndo kazi anayoweza kuifanya. Ndio maana yake, au inakuwa tu ni kwa sababu ni mdogo pale ofisini. Inawezekana labda kwa sababu ni mdogo pale.
Inawezekana pia hana chochote anachoweza kukifanya. Inawezekana pia, lakini amekwenda pale kwa ajili ya kujifunza.
Au labda kwa sababu ndo mdogo pale ofisini, sasa wakubwa wake wanamwambia na mdogo wangu, hebu nenda kazi.
Potential, watu wanaangalia potential, una potential gani maeneo hayo? Ndio maana wanakutuma, huo ndio uwezo wako.
Sasa unajua nyinyi wote mmejiajiri. Mmejiajiri kwa sababu mmependa kujiajiri ama mmejiajiri kwa sababu mazingira yaliyopo yamewalazimisha kujiajiri?
Mmeamua.
Mimi nilimaliza chuo kikuu Mzumbe na mwaka 2020, na nilipomaliza nilitamani pia niingie kwenye mfumo huu ambao wengi sisi tunaupenda.
Mwaka gani?
Lakini nilipata changamoto za kuingia huko. Baada ya kukutana na zile changamoto nikasema kama mimi
Kwa nini ulikuwa unatamani kuingia kwenye mfumo?
nadhani mwanafunzi yote ambaye amemaliza sheria anatamani aende aka practice.
Aka practice awe wakili na vitu vingine kama hivyo. Na mimi nilijaribu kutafuta nafasi hata ya kujitolea kwenye baadhi ya law firms. Yes.
Changamoto zilikuwa ni zipi?
Lakini ungeweza kuwa wakili wa kujitegemea.
Ilikuwa inawezekana, lakini bado nilikuwa sijaenda law school. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sehemu ya kujiattach niweze kujipatia uzoefu. Baada ya hapo pia niende law school niweze kuwa wakili
Kumbe ulipiga sheria ndio maana ni vyuti nini.
Kwa hiyo nilipokutana na zile changamoto nikafikirishwa tofauti. Nikafikirishwa tofauti kwamba kama mimi napitia changamoto hizi, ina maana kuna vijana wengine wengi sana wanashindwa kufikia ndoto zao. Ndo hapo ndoto yangu mimi ilipobadilika. Nikasema sasa nitafanyika daraja la kuwasaidia vijana wengine waweze kufikia ndoto zao. Nikaachana na sheria, nikaanza kutafuta haki za kijamii ikiwemo hizi haki za vijana kuwa empowered. Yes.
Na ndio ukaamua kuanzisha taasisi yako katika eneo hilo.
Nimeanzisha taasisi.
Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu challenge, tukienda tu direct, unajua kijana ukishahitimu chuo kwanza unakuwa una matarajio makubwa sana.
Ndio.
Kwamba tunahitaji yale mafanikio haraka. Unajua kukuta umemwacha mtu huko darasa la 7, wewe umehitimu, ukipiga maendeleo ana nyumba, ana gari, ana nini. Kwa hiyo ile fikra ile ambayo unakuwa nayo kichwani, nikihitimu tu hapa nipate ajira kubwa, nifanikiwe faster faster.
Ana familia, ana mtoto. Faster, faster ni
Sasa ukija sasa katika mazingira ya kawaida unakuta vitu sivyo kabisa. Kwa hiyo inabidi uanze kucheki plani B inasema vipi.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi nilivyohitimu tukawa tunadili sana na mambo ya real estate. Mambo ya real estate agency. Tukafanya fanya baraza kwa muda mrefu, kwa muda sijafanya interview yoyote hapo. Kwa sababu katika hiyo stage ambayo tulipitia hiyo business hiyo ya real estate tukaona inatupatia kipato, tulikuwa kama vijana watatu.
Ulikuwa wakala wa nyumba hizi kupangisha na nini na nini.
Lakini baada ya muda tukapata mtaji, kwa sababu ile haihitaji mtaji. Ile ni maneno tu, kupangilia, Kumpanga mteja kwenda hivyo.
Kumpanga mteja.
Na kitu tukapata mtaji, sasa hizi ndo tumefungua ofisi pale inaitwa Magari Empire pale Mapigo Mwisho.
Kwa mliamua kuto kujiajiri kuanzia mwanzo.
Kuanzia mwanzo. Na sio kwamba tulikuwa fursa hatuzioni, fursa tulikuwa tunazipata, lakini sasa inategemea sasa na wewe mwenyewe una determination gani za mbali.
Ndio.
Sio kwamba matokeo yalikuwa mabaya, no. Faulu vizuri na wote tulifaulu vizuri sababu wale wenzangu walisoma mambo ya logistics. So tukafanya mikakati, na hiyo sio kwamba ilitokea tu tulivyohitimu, ila kipindi tulivyokuwa tunasoma pia tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo tukaiendeleza. Lakini japo sio kwamba ajira tulikuwa hatuipendi, unajua unaangalia plan A ikifeli, unacheki plan B.
Unaenda na plan B. Baada ya kuwa mmeshajiajiri, mnaona matunda mnayoyapata yanalingana na yale ambayo mnadhani mngeyapata kwenye ajira rasmi ama yanazidi? Au tuseme tu kwa ufupi, mnajutia, yani bado mnatamani kwamba bana, yani nafasi mpaka niipate?
Sio, kwanza hakuna mtu anayejutia. Na sidhani kama mtu pale anapenda kuajiriwa tena. Kwa sababu rate ya mafanikio ukiwa una compare na wenzio ambao wameajiriwa, unaona kidogo uko stage ya juu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunapambana.
Kwa hiyo kipato kinatengenezeka.
Kwa hiyo vijana wasiogope kujiajiri.
Ndio, ndio. Vipi upande wako kaka?
Oh, mimi kwanza naweza nikasema kwamba changamoto ndizo zinifanya nijitafute nijipate. Kwa hiyo kwa sasa napenda zaidi kile ambacho nakifanya kwa sababu niko katika nafasi ya kusaidia vijana wengi sana.
Ndio.
Pale chini ya taasisi yangu kuna mradi wa Vijana Craft ambao tunalenga kuwaongezea vijana ujuzi. Tuna vijana takriban 18 tunawafundisha pale digital skills, tunawafundisha masuala ya public speaking, tunawafundisha masuala ya ushonaji, tunawafundisha masuala ya uchongaji. Kwa hiyo nafikiri iko kitu kinanifanya nijihusishe na jamii moja kwa moja, nisaidie watu wengi ambao pengine walikuwa hawana matumaini. Na nafikiri hiyo ndo kusudio kubwa sana la kuwepo ulimwenguni, kufanyika daraja kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo siwezi kujutia hata kidogo, na nitaendelea kukifanya ambacho nakifanya, na nitajitahidi kuhamasisha wengine pia wasitamani tena kuajiriwa, kwa sababu kuna fursa nyingi zipo nje ya kuajiriwa.
Sawa sawa.
Kwanza hapo hapo labda unaweze kukazia, ujue kwa vijana kwamba tuliohitimu vyuo, ukiweza kujiajiri wewe mwenyewe, kwanza hapo unakuwa ushafanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza utabeba na wengine. Sasa kama wewe umehitimu chuo kikuu, unategemea kuajiriwa, je, na yule aliyeishia darasa la 7 ategemee nini? Japo kuna stage mbalimbali za ajira, lakini niwape ushauri vijana wenzangu ambao tunahitimu vyuo vikuu, tusitegemee sana kuajiriwa.
Ukitegemea sana kuajiriwa, kuna wengine unaweza ukapata msongo wa mawazo mpaka wengine inapelekea mpaka wanapoteza maisha kabisa. Lakini ukishakuwa una ile fikra kwamba nikishahitimu chuo maisha yako moja mbili tatu niweze kujiajiri, hata kama ikija ajira unakuwa hausumbuki.
Na mimi nataka ni kwenye hoja ambayo anaizungumzia hapa nikazie kidogo. Hawa wahitimu wengi ni vijana.
Ndio.
Na kijana ni mtoto ambaye amehitimu utoto. Kwa mantiki hiyo hawa watu ni mazao ya jamii yetu. Sisi ambao tuko hapa leo pengine ni wazazi au ni wazazi wa kesho. Tuanze kuwatengenezea watoto mitazamo chanya toka wakiwa wadogo. Watu wengi ambao wamehitimu kuanzia mwaka 2015 hapa au walikutana na supplies kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mimi nikimaliza tu chuo naingia kwenye mfumo wa ajira. Lakini tukihesabu toka 2015 mpaka leo 2023 ni zaidi ya miaka 8, kuna mtu yuko mtaani.
Ndio.
Huyo mtu tayari ameshakuwa ameathirika kisaikolojia tayari. Kama bado yuko mtaani na mambo yake hayajakaa sawa, tayari ameshaathirika kisaikolojia. Lakini hao watoto tungewatengenezea mitazamo chanya toka wakiwa wadogo. Tungeanza kuwekeza katika vipawa vya watoto. Mimi naamini kila mtu ana kitu ambacho anaweza kukifanya vizuri. Kila mtu amezaliwa na uwezo fulani wa kufanya kitu fulani. Sasa ule uwezo inabidi tuutambue na inabidi tuuatamie. Tuhakikishe kwamba mtoto anapokwenda shule asiamini kwamba shule ndo kila kitu, japo ni muhimu. Aamini kwamba anakwenda kwa ajili ya kupata elimu, elimu ambayo itamsaidia yeye kuweza kuchanganua au kutoa masuluhu kwa maswali ambayo yapo katika jamii yake yeye.
Kutafuta majawabu ya maswali yapo kwenye jamii.
Tukimtengenezea mazingira haya, yes, maswali ambayo yapo kwenye jamii yanahitaji majibu ya wanajamii. Ule utamaduni wa kukaa wa kutegemea kwamba kuna mtu atakuja kujibu maswali ambayo yanatukabili sisi ni utamaduni ambao umetuchelewesha sana. Kwa hiyo tunahitaji watoto tuwajengee hii mitazamo toka wakiwa wadogo. Watakapokuwa watu wazima wanaweza wakaleta tija kubwa sana.
Sasa
Moja kati ya vitu ambavyo vinagusiwa ni mtu ambaye amesoma katika misingi yote, baadaye akija kuajiriwa, pengine wakati mwingine ni changamoto hizi uligusia masuala ya ujuzi wa vitendo zaidi ya kile ambacho alijifunza tu darasani, yani kwa maana ya theory. Unadhani hili nalo linaweza likawa na mchango mkubwa katika kuwakosesha kumudu zile nafasi ambazo wanazipata?
Yeah.
Pointi kubwa sana.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Hiyo ndio challenge kubwa.
Lakini mimi mtazamo wangu hapa kuna vitu viwili ambavyo pia hatupaswi kuvichanganya tunapokuwa tunajadili swala la tatizo la ajira. Swala la kwanza ni ajira ambazo zinatengenezwa.
Ndio.
Lakini swala la pili, watu wanaopata nafasi kwenye hizi ajira zilizotengenezwa wana uwezo wa kuzitendea kazi. Hivi ni vitu viwili ambavyo vina uhusiano wa moja kwa moja. Wanafunzi wengi wamefundishwa nadharia, anapokwenda kwenye utendaji anapata changamoto hiyo. Sasa manake ni nini? Hawa watu hatuwezi kusema hawajawa trained vizuri, lakini mifumo iliyotumika kuwa train pengine haikuandaa wao kuwa watendaji moja kwa moja. Iliwafundisha nadharia A, B, C, D, lakini hawakufundishwa namna ya kuifanyia kazi ile nadharia. Kuna msomi mmoja aliwahi kusema kwamba watu wengi wanafundishwa vile ambavyo wanataka kufundishwa, lakini hawafundishwi kuhoji vile ambavyo wanafundishwa. Kwa hiyo kama tungekuwa tunawafundisha kufanya zaidi ya kile ambacho tunawafundisha, maana yake tungekuwa na kundi la wasomi ambao wana uwezo wa kufanyia kazi nafasi ambazo wanakwenda kuzipata.
Kuna wakati unakuta mtu amepata ajira, wakati fulani sehemu aliyopata ajira kampuni inafungwa na kila mmoja anaambiwa bwana, sasa sisi hatuwezi kuendelea tena. Inakuwa ni ngumu.
Au hata kama sio kufungwa, kampuni inaweza ikafilisika, inafanya redundancy.
Ikafilisika. Kurejea sasa mtaani na kujitegemea. Hili linaweza kubadilika kwa namna gani? Kwamba mtu japokuwa yuko kwenye ajira ajiandae kwa lolote.
Okay. Kuna nadharia moja ambayo inatuambia kwamba wakati mzuri wa kujiandaa na vita ni wakati wa amani. Utakapojihisi kwamba upo kwenye ajira ambayo inakupa tunasema ile comfort zone, huo ndo wakati wa kujiandaa na nyakati ambazo hauzijui. Na kwa mtu ambaye yupo kwenye ajira sasa hii ndio yupo kwenye nafasi nzuri sana ya kuanza kama kufanya biashara aifanye taratibu, kwa sababu biashara ina mchakato. Mimi taasisi yangu toka nimeanzisha sasa hizi mwaka wa 3. Kwa hiyo maana yake mwaka wa 3 kuna kukosea, kuna kujifunza, kuna changamoto na vitu kama hivyo. The same kwenye biashara. Kwa maana yake kama mtu anaanza kufanya biashara akiwa kwenye ajira saizi, Atapata wasaa mzuri sana wa kuwekeza kile kidogo ambacho anakipata kutoka kwenye mshahara wake, lakini pia wa kujifunza na kuikuza biashara yake. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuvifanye tu kwa pamoja. Hatuwezi kusema kwamba ukiajiriwa basi ubezi huko. Ajira ni ya muda, ila kazi ni ya milele.
Yeah.
Unaweza ukamrithisha mtoto wako biashara, ila huwezi ukamrithisha mtoto wako kuja kufanya kazi Azam TV. Iko kitu ni kigumu sana. Lakini biashara ambayo umeanzisha wewe inawezekana kabisa hata mtoto wako akaja akaifanya. Ndio tamaduni za wenzetu. Ukiangalia Wahindi, Waarabu, ni vitu ambavyo wamefanikiwa sana. Kwamba biashara ambayo alianzisha baba inakwenda inaenda kuleta matunda hadi kwa watoto. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu ambaye yupo kwenye ajira ni wakati mzuri wa yeye kujiandaa na maisha baada ya ajira. Pengine tutapunguza hata zile depression za watu baada ya kustaafu. Unakuta mtu amestaafu, amepata zake pension, amenunua tractor, tractor limekufa na yeye anakufa kwa pressure.
Ndio. Sasa kitu ambacho pengine baadhi ya watu wanakiogopa, sasa nyie mmejiajiri, mnaweza mkawaambia kama hivyo mnashauri wenzenu wajiajiri, lakini kuna kama hofu siku zinavyozidi kwenda mbele, kuna kama hofu inaingia kwa baadhi ya watu kuogopa kuwaambia vijana wajiajiri. Kwa mfano nyie wenyewe mmeona matukio kadhaa, ukienda kwenye mkusanyiko wa vijana alafu ukaenda kuzungumza pale kwenye mic alafu ukasema vijana mjiajiri, wanaweza kukutupia mawe.
Bwana, kuna clip moja nilimsikiliza mbunge mmoja akiongea, wewe unasema vijana wajiajiri na wakati mwenyewe umeajiriwa.
Tuliona Umeajiriwa. Sasa hasa wale ambao wameajiriwa kuwashauri vijana wajiajiri, vijana hawataki kusikia hicho kitu.
Vijana wajiajiri.
Na wakati fulani pia tuliona Mwanza kule kwenye mkutano wa vijana na rais, kuna mtu mmoja alizungumza pale akasema vijana msitarajie kwamba kuna kazi, mjiajiri. Vijana wakasema aje. Sasa unadhani kwa nini vijana hatupendi kusikia hili jambo, kusikia hii kauli kwamba mtu akisema tujiajiri, yani tunamuona kama huyu mtu vipi huyu, kama yani ajui tunachopitia.
Yeah.
Ndio maana kama ulinisikiliza mwanzo, vijana wengi hawapendi kujiajiri. Kuna sababu nilikupa kama nne. Lakini sababu za msingi ukiacha mtaji, maana kila mtu anaongea.
Achana na sababu za vijana kutopenda kujiajiri. Sababu za vijana kutopenda kuambiwa ama kushauriwa wajiajiri.
Kushauriwa wajiajiri.
Okay, sawa sawa.
Sasa
Na ni kwa nini wakipata huo ushauri wanakuwa kama na hasira hivi?
kwa sababu vijana saizi wanapitia wakati mgumu sana. Tuseme tunapitia wakati mgumu sana. Nisijitoe kwenye kundi la vijana pia. Lakini mitazamo ambayo tumewajengea vijana, tumewajengea mitazamo ya kuajiriwa. Leo hii tunawalazimisha waende kwenye mifumo ambayo hatukuwaambia toka wakiwa watoto.
Ndio maana wanakasirika.
Yes, kwa sababu mtu ni sawa umwambie ukipita njia hii utakwenda kutokea Kariakoo. Ameenda, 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 amefika Fayo, nawaambia kumbe inabidi utokee hadi Kawe tena ndio ufike Kariakoo.
Ametokea
Lazima mtu aghadhibike. Kwa hiyo maana yake
atakakasirika. Maana ushampotezea muda.
Kwa sababu yeye anavyohitimu anajua kabisa hapa moja kwa moja nikihitimu nifaulu vizuri, ajira zipo. Sasa ukija kumshauri kwamba umemtengeneza
Kwa sababu umemtengeneza katika mlengo huo.
mlengo huo nafikiri tunawaonaga vijana jinsi wanavyofly, wanavyokuwa wanavaa majoe, lakini hali ni tofauti sana wanapofika huku mtaani.
katika malengo yale. Sasa
Yaani huku kuna changamoto nyingi zaidi ambazo zinahitaji mtu ambaye ana majibu mengi kuliko maswali. Kwa hiyo hawa vijana hatujawaandaa. Yaani hapo kuna kale kamchezo kaku kila mtu kumuonyeshia kidole mwingine. Upande wa vijana watamuonyeshia kidole serikali, upande wa serikali watamuonyeshia kijana kidole. Na huu ni utamaduni ambao tuko nao toka enzi za mkoloni. Ukiwafuata wale watu ambao walikuwa wanaishi kipindi cha ukoloni, ukawaambia kwa nini hamkuendelea, watakwambia ni kwa sababu tulitawaliwa na mkoloni. Ukiwafuata baada ya uhuru hapa ile miaka ya 60, ukiwaambia kwa nini hamkuendelea, atakwambia kwa sababu ya utawala wa Nyerere. Sijui umeelewa. Yaani tuna huo utamaduni wa yes, kumtafuta mchawi ni nani hata kwenye vile vitu ambavyo tunatakiwa sisi kuvitimiliza.
Kutafuta sababu.
Lakini maandalizi yalikuwa yanahitajika yafanyike. Na maanake kama tumekikosea kizazi ambacho tuko nacho saizi, tuna nafasi ya kutengeneza kizazi ambacho tunakianzisha saizi na kwenda nacho mbele.
Tusiendelee hivi hivi, sio?
Yes. Yeah.
lakini labda mimi nikazie tu hapo kwamba kujiajiri hakukwepeki. Yaani kwamba tutashindwa kujiajiri, yani ni lazima tu vijana tujiajiri hata kama una ajira. Kwa sababu kama vile ulivyosema inatokea kama dada pale kasema kampuni inafungwa, inafilisika, inakuwaje na kijana ulikuwa kwenye ajira.
Inafilisika
Na vile vile ukitizama sasa hizi let's say expenses zimekuwa kubwa sana. Mtu hata kama umeajiriwa unapata mshahara, utakuja kuangalia ukifanya expenditure zako bado ule mshahara hautoshi. Kwa hiyo unaweza ukapata ile fedha ile ikawa ndo kama capital ulioajiriwa ukaimultiply, utoboi.
kabisa. Kuna wengine atoboi nao mwezi, yani lazima akope.
Wewe sasa hizi labda upate labda 400,000 ulipe 400,000 kwa mfano. Maisha ya sasa hizi
Kwa maisha ya sasa ni ngumu sana
Hauwezi.
huwezi
kutoboa.
Na mimi kitu ambacho nilikuwa natamani sana kama tungeweza kukifanyia kazi.
kutoboa.
Hawa vijana tusiwatreat kama watu ambao wana misuli ya kiuchumi, ila tuwatreat kama watu ambao wanaanza safari yao ya maisha. Kwa hiyo tunaposema vijana wajiajiri pia, maanake kwa upande mwingine sasa lazima tutengeneze mazingira wezeshi ya hawa vijana kujiajiri. Leo hii ukitaka kuanzisha biashara Tanzania kuna milolongo fulani fulani. Sasa mimi kama ingekuwa ni wazo langu, kwa sababu tunapoongelea vijana sasa hizi tunaongelea takriban watu milioni 21 hapa Tanzania, watu milioni 21. Watu milioni 21 ni rasilimali kubwa sana. Kwa hiyo tukitengeneza mazingira wezeshi ya hawa vijana kupata uwepesi au urahisi au uwezeshaji wa wao kujihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, tutakuwa tumewasaidia sana. Tukiepusha ile, nafikiri pia tunaweza tukaweka utofauti. Viwango vya tozo, viwango vya milolongo ya vijana iwe mepesi zaidi kuliko ile ambayo tunawafanyia wafanyabiashara wengine. Kwa sababu saizi kama tunataka tu vijana wakawekeze kwenye madini, wakawekeze kwenye utalii, teknolojia ya habari, saizi watu wanauza taarifa. Watu wanauza taarifa. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya hawa vijana kuweza kuengage huko kirahisi. Mitandao ya kijamii, mtu anaweza akatoa content hapa ikaenda Marekani na huyu kijana hapa akanufaika. Akatoa content hapa ikaenda China, huyo kijana akanufaika. Kwa hiyo tukiwawezesha vijana wengi kuweza kuingia kwenye huu mfumo wa ufanyaji wa biashara, inawezekana ikawa ni kitu kikubwa zaidi. Nilisikia waziri wa ofisi ya Rais, huyo Profesa Ndalichako hapa juzi alikuwa anasema kwamba ya kazi, ajira na vijana.
Waziri wa kazi, ajira.
Alikuwa anasema kwamba tunapaswa kuangalia vijana wanawezaje kunufaika na teknolojia ya habari.
Ndio.
Hii ni engo kubwa sana. Habari sio kama mahindi kwamba ukiuza labda tani moja utakuwa umepata losi fulani. Habari unaipeleka duniani kote. Sasa hii dunia inakadiriwa kuwa na watu bilioni 8. Kwa hiyo kama ina watu bilioni 8, hao watu wote wana haki ya kupata taarifa na wanapaswa kuipata hiyo taarifa. Lakini huyu kijana anayekwenda kujiajiri huko au anayekwenda kufanya kazi katika hii teknolojia, maanake pia anapata kipato. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo inabidi tuiangalie, tuweze kurahisisha hao vijana waweze kujishughulisha sana huko au wajishughulishe katika shughuli zingine, lakini tuwawekee mazingira mepesi, tusiwafanyie ugumu. Hawana mitaji, hawana uzoefu. Kwa hiyo tukiwapa milolongo mingi tunawachosha, mwisho wa siku wanakata tamaa.
Michael, nyie mnashirikiana katika biashara ambayo mnaifanya, na moja kati ya changamoto ni vijana kukutana pamoja na kusema tunashirikiana pengine kuanzisha biashara ama kampuni.
Sasa.
Mliwezaje? Kwa sababu kuna changamoto kama vile mfano kuna hii mikopo ya halmashauri ya asilimia kadhaa kwa vijana. Wengine unakuta wanafanya mchakato vizuri, lakini fedha ikitoka kila mtu anaenda, wanapotea. Mnawezaje kushirikiana kama vijana ili kuendesha kampuni?
Kwa mfano kama sisi pale kwenye kampuni tuna pale kwamba kila mtu kwa fedha aliyoweka ana pasenti yake. Unapata pasenti kulingana na kiwango cha fedha ulichokiweka. Na pale inakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja ana potential yake. Kwa mfano, unakuta mwingine ana mtaji mdogo ila ana wateja wengi. Mwingine ana mtaji mkubwa ila ana wateja wachache. Kwa hiyo ina maana kweli matatizo ya kibinadamu nini yanatokea, lakini sasa kwa sababu tuna commitment ambayo tumeiweka. Kwa hiyo ndio inakuwa kidogo ni challenge, ukisema ujitoe inakuwa ni ngumu. Yaani tuseme tuna live kama kwenye contract fulani.
Kwa hiyo inasaidia pia.
Mpaka tulipo hapo, hiyo ndio inasaidia. Lakini kitu kikubwa ukiacha na contract na nini, kinachosaidia kwamba kila mtu ana potential. Sidhani kama una labda kwenye taasisi wote wewe unakuwa una potential, sidhani kama watu wanaweza kukuvumilia. Hiyo haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo issue kubwa ni potentiality ya mtu.
Na kwenye hiyo hoja yako umeongea kitu kimoja ambacho ni very sensitive.
Ndio.
Vijana kushirikiana. Mimi niseme vijana tunapaswa kujikita sana kwenye ubora wa mtu kuliko mapungufu yake. Tukianza kutazamana kwenye mapungufu vijana hatuwezi kushirikiana. Kwa hiyo ili tuweze kushirikiana tuangalie wewe una kitu gani ambacho mimi sina, huyu ana kitu gani ambacho mimi sina. Tuchukue ile potential ambayo yeye yuko nayo, mapungufu yake yeye tumwachie. Hapo tutaweza kufanya kazi vizuri. Tukianza kukaguana makosa pengine tunaweza tusifike kabisa. Ili tushirikiane tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukaweka mezani tukasonga mbele.
Sasa wakati tunamalizia sasa, ni jambo gani ambalo pengine katika mazingira tulionayo, unajua tumetoa mapendekezo ambayo mengine ni ya kimfumo ambayo pengine anaweza akachukua muda mrefu kuweza kuyabadilisha, lakini kwa wakati ulionao nadhani vijana wafanye nini ili kuweza kutafuta majibu ya maswali yao kwa wakati huu?
Okay, mimi naamini pia Kutatua changamoto hili ni swala la ni issue ya multisectoral. Yaani kuna sekta nyingi ambazo zinabidi zihusike ili kuhakikisha tunatatua hizi changamoto.
Ndio.
Lakini tukiweka uwiano, kila mmoja ana wajibu wake. Kwa hiyo kila mtu anapasa asimame katika wajibu wake. Na ndio maana sisi kama Sustainable World Initiatives tunasimama kwenye nafasi yetu. Tunaangalia mapungufu yalipo tunasema, lakini sisi tunasimama kwenye nafasi yetu. Nafasi yetu sisi ni ipi? Sisi tunahakikisha tunawakusanya hawa vijana, tunawapatia ujuzi na tunawapatia mentorship kwamba kwa namna gani wana uwezo wa kufikia zile ndoto ambazo wao wako nazo.
Yeah. Ndio.
Yes, kwa hiyo hiyo ndo sisi ambao tunaifanya kubwa, kuhakikisha kwamba hawa vijana wanakutana, wanapata mtandao wenye tija. Manake huwezi ukafanikiwa kama huna mtandao mzuri. Ukitaka kuwa mwizi utamwibia mtu, ukitaka kuwa mchungaji utamhubiria mtu. Kwa hiyo mtandao ni kitu cha muhimu sana, lakini pia ujuzi tangible, pamoja na vile vyeti vizuri ambavyo tumevipata kwenye vyuo vikuu vyetu, lakini tunahitaji kuwa na ujuzi tangible ambao utatusaidia sisi kuzalisha, sio kuwa wasimamizi au watazamaji. Kwa hiyo nafikiri wadau wengine pia wanaweza wakafanya kwa nafasi yao wao. Sisi tumejikita hapo kwenye kuwajengea vijana mtandao na kuwapatia ujuzi ambao unaweza kuwafanya wao wawe wazalishaji.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wako?
Naungana na mwenzangu hapa, lakini kwamba hususan wa vijana ambao tunahitimu vyuo vikuu, tujitahidi sana tuwe na ujuzi, tusitoke tu na knowledge tu, knowledge unakuwa nayo tu kichwani, ile knowledge iwe tangible kama mwenzangu anavyoelekeza.
Ndio.
Na jambo jingine tutambue kwamba maisha yana stage. Sio kwamba unahitimu tu chuo unategemea tayari nitakuwa na gari, nitakuwa na hivi. Hapana, tutambue kabisa. Kwanza ukubali kwamba maisha yana stage, yani ni lazima. Mimi najua Mr. hapo mpaka unafikia hapo kuna stage, kuna hustling ulioipitia.
Ndio.
Sio rahisi kama vijana wanavyofikiri. Kwa hiyo walitambue. Alafu na kingine tuwe tuna ule hali ya kujiamini na tuamini na kitu ambacho tunakifanya.
Ndio.
Usiangalie watu wanasema nini, wewe angalia kile unacho, ni mradi tu kiwe sahihi, liwe jambo sahihi. Uwe na imani na kitu ulicho nacho ambacho unadhani ni sahihi na kuweka mipango na malengo madhubuti, tutatoboa. Lakini nje na hapo ni ngumu sana.
Baada ya sasa, unajua nilikuwa nasoma kuna mtu alijaribu kufanya utafiti wake akasema kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wanafanya kazi kwenye vitu ambavyo hawakujifunza ama hawakuvisomea. Kwa maana ya kwamba sasa idadi kubwa wanaomaliza vyuo vikuu wanakwenda kufanya kazi kwenye taaluma ambazo sio, seme kwenye field ambayo sio ile waliosomea. Labda mtu alisoma engineering lakini sasa hivi labda ni mfanya biashara. Na hao wako wengi kwa kiasi kikubwa. Unapoingia katika mazingira kama kwa mfano kama umesoma sheria lakini sasa hivi unafanya kitu kingine.
Yeah.
Unakuwa unafanya lile jambo lakini unakuwa na mpango wowote na taaluma ulioisoma.
Mimi sasa sina mpango, nishajipata.
Kwa hiyo ile inabaki tu kuwa ni
Inabaki tu ni knowledge ya kawaida ambayo sasa inategemea na malengo ya mtu pia. Kwa sababu mimi saizi nisha tunasemaga passion is the temporary. Yani passion ni kitu cha muda. Kwa hiyo ilikuwa passion ya wakati huo. Saizi nimeingia kwenye vitu vingine na passion nyingine sasa. Kwa hiyo manake sina mpango wa kurudi kule. Na hiki kitu mimi nafikiri tuhamasishe sana vijana wasifikirie sana profession. Na rafiki yangu mmoja nilimaliza naye Mzumbe.
Ndio.
Yeye alipomaliza chuo kikuu Mzumbe, walikuwa wengi hawajamuelewa. Aliingia kwenye management ya bar. Lakini saizi mshahara wake ni more than 3 million. Kuna wale wengine ambao bado walikuwa wanajaribu kulazimisha kwenye profession, bado mambo hayajawa sawa. Kwa hiyo maana yake profession isikubane. Profession isikubane.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukaenda sehemu nyingine kabisa na kile ulichosomea na bado ukafanikiwa.
Kama Mr. Bean yeye alisoma engineering lakini sasa hivi ni mchekeshaji.
Yeah.
Na ndio sehemu ambayo amefanikiwa. Watu wanamfahamu kama mchekeshaji.
Na ni kitu ambacho
Kweli, kwa sababu huwezi kujua Mungu amekupangia kitu gani.
Na pengine inamlipa zaidi kuliko
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo wewe ulisoma engineering University of Dar es Salaam au ulisoma kitu gani?
angesalia.
Mimi nilisoma mechanical engineering.
Lakini ndio jambo ambalo unalifanya sasa hivi baada ya kuwa
Kwa sababu sasa hizi ndio, lakini nilitoka huko, nilikuwa nje ya mchezo kwa sababu nilikuwa kwenye real estate.
Ulikuwa dalali.
Lakini sasa hizi tumeona tumerudi tena kwenye, kwa sababu wale wanasoma logistics, mechanical engineer, kwa hiyo mambo yako sawa. Kwa sababu gari, kwa sababu uuzaji wa magari huwezi ukanunua gari bila kujua ubora wake. Kwa lazima ujue ubora wake na nini na nini ndio ulinunua. Kwa ndo lakini nilianzia kwenye real estate.
Lakini si ni muhimu pia kuangalia sehemu gani kuna poa, yani hamna Yani sio sehemu kila mtu anaenda huko na wewe unaenda huko. Kwa mfano juzi hapo kuna mtu aliandika Twitter, iko kama utani hivi.
Naona
Akasema jamani, mnaohitimu chuo madalali tumetosha. Huko maana ni kama sasa mnaokuja msije tena.
Sasa unajua hapa shida ni nini? Hapa shida pengine mimi nadhani watu tumekosa ubunifu. Hii hata mitaani kwetu kule. Ukianza wewe kuuza vitumbua, watu wakapanga panga foleni siku mbili pale. Inawezekana wauza vitumbua wakawa watano the same place.
Wakaongezeka.
Mkapangana, mkaongezana.
Yes, wakawa watano. Kwa hiyo watu wanashindwa kuyageuza matatizo ya watu kuwa fursa.
Ndio.
Wanaangalia kitu gani ambacho saizi kipo kwenye trending, kitu gani ambacho watu wengi wanakifanya, kitu gani inaonekana kinalipa. Lakini kitu ili kiweze kulipa kinategemeana na muda, kinategemeana na mahali na pia sera za wakati huo.
Ndio.
Kuna mtu aliye kuniambia kwamba unaweza ukasema kwamba mimi nataka niwe tajiri kama Dangote. Lakini wewe hujui wakati Dangote ana miaka 20 nchini kwake kulikuwa na sera za namna gani, kulikuwa na mazingira namna gani, kulikuwa na hali gani.
Kulikuwa kuna hali gani ambayo yeye aliyabadilisha ikawa fursa?
Yes. Na saizi unaweza ukakuta pengine yeye wakati anaanza shughuli zake alianzia kwenye kilimo. Na wewe utasema okay, ngoja na mimi nianzie kwenye kilimo. Lakini sasa unakutana unapigwa na ukame. Utaenda. Kwa maana yake lazima uweze kuangalia changamoto zilizopo kwenye jamii, uzitatue kulingana na wakati ule. Ukifanya hivyo, maana yake wewe ndio utakuwa wa kwanza kutengeneza hela. Wengine watakuja watakufuatia. Alafu ukishaona umaliza hapo unatafuta kingine, unawaachia kule, wewe ndio ukiwa mbunifu tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa
Ndio.
Na kwenda na teknolojia pia.
sana.
Kwa hiyo vinginevyo utaingia tu kwenye sunk cost.
Kuna kitu ulikizungumza kwamba swala la kujiajiri, unaweza ukawa wewe umejiajiri ama useme umeajiriwa, lakini swala la kujiajiri imesisitiza kwamba ni swala la muhimu sana, hata kama
Sahihi.
Hata kama umeajiriwa.
umeajiriwa, kwa sababu mshahara unaweza usitoshe, ama unaweza kampuni ikahitaji kufanya punguzo la wafanyakazi na wewe ukawa mmoja wapo waliopunguzwa. Unazungumziaje kwa mfano kama wewe baada ya kuwa sasa ulikuwa unafanya kazi yako ya awali, umebadilisha kazi ile ya awali umeiacha, ama una kazi zaidi ya moja unazifanya?
Na kazi zaidi ya moja nayo ambazo nazifanya.
Kwa unashauri kwamba ni muhimu watu kuwa na kazi.
Kwamba hata hivyo tupo labda sehemu fulani tumejikita tuna kampuni, lakini bado nje ya ile kuna kitu kingine ambacho nakifanya. Kwa sababu na ile kesho kesho kutwa huwezi ukajua mambo haya yanabadilika.
Kuna mtu mmoja aliyewahi kusema kwamba
Ndio.
mshahara ni rushwa unayopewa ili usahau ndoto zako.
Ni bakshishi.
Yeah. Kwa hiyo
Yaani unapoozwa.
huu mwaka 2023 nilipokea simu kutoka kwa mwalimu wangu mimi wa shule ya msingi ambaye alinifundisha shule ya msingi huko Songea.
Ndio.
Akanipigia simu akaniambia, kuna kitabu cha masuala ya uongozi nimeandika, naona kwamba wewe kinakufaa kabisa. Na mwalimu alikuja kuanza zoezi la uandishi baada ya kustaafu. Vipi kama angeanza wakati ni mwajiriwa? Saizi angekuwa wapi?
Au wakati amemaliza chuo.
Au wakati amaliza chuo. Kwa hiyo manake inabidi tujengeane hii mindset kwamba swala la ajira ni swala la muda tu. Yaani hakuna mtu ambaye utaajiriwa mpaka miaka 70, 80. Kuna muda utafika utawekwa pembeni. Kwa hiyo manake swala la kujiajiri ni swala la wakati wote. Ni lifetime investment. Kwa hiyo kama ni lifetime investment, kila mtu inabidi aifanye kwa nafasi yake.
Kwa hiyo falsafa ni kwamba, nimependa hiyo falsafa kwamba ukiajiriwa wewe kazi yako unatimiza ndoto za mwajiri wako.
Za mtu mwingine.
Kwa bado za kwako.
Sahihi kabisa.
Ndio, ndo tafsiri yake.
Ni sahihi, ni sahihi. Bado una ndoto zako. Ehe. Sasa zile za kwako nazo zinaweza zikahudumia watu wengi sana kule. Yaani wewe manake ukiitimiza ile ya kwako, unaweza ukavuta wengine wengi na wao wakatimiza za kwao.
Kwa hiyo sasa kwa mfano kama sisi ambao tuko hapa na ni muhimu pia tukawa na shughuli pia ambayo tunaifanya ambayo
Sisi tunashukuru
Za kutimiza ndoto.
itatusaidia sasa ndoto zetu.
Hiyo
za kutimiza ndoto.
Wakati huo tunaendelea ku
haiepukiki.
Kwanza sisi tunashukuru nyinyi kuwepo hapa kwa sababu nyinyi mpo hapa na sisi leo tupo hapa.
Sahihi kabisa. Kweli, sahihi kabisa.
Tunapata nafasi ya kuwaambia wengine.
Kabisa.
Msingekuwepo hapa tusingepata hii nafasi kwa sababu
Kabisa kabisa.
Sahihi kabisa.
mzee mwenyewe asingeweza kukaa hapa. Kwa hiyo manake tunasaidiana, lakini pia lazima tujue kwamba tuna jukumu pia la kuamsha ndoto za watu wengine na kufanyika madaraja kwa ajili ya watu wengine.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana. Kwa hiyo sasa bana, maana yake ni kwamba sasa hivi unajua wazazi wengi ama walezi wanapenda tu amuone mtoto wake anasoma shule, anaongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo tuende mbali ya hapo, sio?
Twende mbali zaidi.
Ila Kiingereza ni muhimu sana.
Sana.
Casto, asante sana. Michael, tunashukuru sana.
Asante sana.
International language hiyo.
Asante sana.
Ni muhimu pia kucheza naye vizuri.
Sana sana.
Katika shughuli zako za udalali umewahi kukutana na mtu anazungumza Kiingereza pekee?
Sana tunapokea wateja wengi sana kwamba kama shule hamna tunapokea wateja wengi.
Wa Kiingereza.
Mwingine Kiswahili hawezi kabisa.
Nao ndo wenye mzigo.
Kwa mfano kipindi nikiwa kwenye mambo ya real estate nilikutana na dada moja Mscotland. Alikuwa anamtafutia apartment mwanae, alikuwa anasoma ana Yuko kwenye mambo ya field pale Aga Khan. Anaongea Kiingereza mwanzo mwisho. Sasa hebu niambie kama na wewe agent ndo local agent inakuwaje? Yeah, unaikosa ile fursa.
Ni muhimu kuwa na maarifa mengi
Bwana,
Yeah.
kutusaidia.
Shukrani sana. Tumefurahi sana kuwa na nyie hapa na bila shaka pia kwetu vijana imekuwa ni wakati mzuri tukizingatia kwamba wastani wa umri wa Watanzania ni vijana.
Ndio.
Tukizungumzia population ama idadi ya watu tuliopo milioni 61, tukipiga wastani ni miaka 18 hapa mpaka 21. Kwa hiyo ni taifa lina vijana wengi.
Na vijana wengi.
Mambo mliyozungumza ni mambo ya msingi ambayo yanatusaidia pia kuweza kuangalia tunakwendaje. Asanteni sana na kila la heri.
Asante sana.
Asante, shukrani sana. Asante sana.
Asante sana.
Mkurugenzi CEO.
Mimi nawakaribisheni sana Nawakaribisheni katika The Legacy of Young People tarehe 25 mwezi wa pili pale City Mall.
Tumemaliza. Naam, tunakamilisha hivyo na tulikuwa na mjadala hapa kuhusiana na suala la ajira kwa vijana. Tuende mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu.